Kwe Mathayo sura ile ya 10 na mstari ule wa 22, Biblia imesema ya kwamba nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa lugha nyingine amesema ya kwamba yule atakayevumilia taabu, yule atakayevumilia misukosuko ya dunia ya kila namna, ndiye atakayemlaki Baba pale mawinguni. Mtu wa Mungu, kupitia hili andiko Bwana amenipa vesi. Sikia, unaposema umeokoka juu umetangaza vita, shetani anakasirika na uso anakunja ndita kama bahari ya gharika ama ndoto zenye utata, jina lako lika na kaidi kukupata, zitainuka chuku, tachukiwa na bibi babu, tatemwa na marafiki, na wokovu ndio sababu. Shetani ndo mshitaki, mambo menga na haribu, na kama hautaki soma habari za Ayubu. Utakosa mke, utakosa bwana, watakuzihaki sana na kukutukana. Usilalamike, tumainie Bwana hata kama una dhiki, kwa maombi weka zana, maana jina lako limeandikwa kwa mbinguni, na mshitaki wako atachomwa kwa motoni. Tenda kazi yako, wala usiangalie pembeni, mwombe Mungu wako, maana tuko vitani. Thank you my God.